Jina la Bwana libarikiwe. Amen, amen. Tunafurahi sana kuwa hapa. Hii ndio mara yangu ya kwanza kuhubiri hapa. Hey, asante. Naomba tufungue kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya pili. Sitaki kuwachanganya ama kuwa confuse ama kuwaleta mahali mtakapochanganyikiwa. Ilitokea tu kuwa kwamba Mchungaji Kirogo ameandaa fundisho kutoka kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya pili, na mimi pia nimeandaa fundisho kutoka katika kitabu hicho. Kwa hivyo hatutachanganyikiwa. Mungu leo anakusudi kutuzungumzia kuanzia mstari ule wa 40, Matendo ya Mitume mstari ule, kuanzia mstari ule wa 40 mpaka 47 tutasoma. Nimemwomba daktari aweze kunipatia maandiko hilo, alafu tahubiri kwa muda mfupi. Siwezi kumaliza kabisa kuhubiri. Alafu watoto mpo? Sasa msaidiane ninyi kwa ninyi. Ukiona mwenzako anaanza kuwa mkaidi, anaanza kuwa mjeuri, anaanza kuwa mtundu kanisani, anapiga mayowe, anakimbia kimbia, mpooze mwenzako, mtulize, mwambie tuko kanisani. Hiyo ni sawa jamani? Asivute vute viti, atulie. Baadhi yenu wazazi wenu wako hapa, wachungaji wenu wako hapa. Alafu pia natumaini hutaki kuonyesha picha mbaya wakati wageni kutoka Kenya wako hapa. Kwa hivyo si kila mmoja awe mchungaji wa yule mwingine. Asante. Matendo ya Mitume sura ile ya pili mstari kuanzia mstari wa 40, kuanzia mstari wa 40 ndio huo hapa. Neno la Mungu linasema, kuna wale mnaweza mkaona haya maandishi. Yes, najua kungekuwa na giza kiasi mungeona vizuri, lakini wale mnaweza kuona, naomba msome pamoja nami. Maandiko yanasema, akawashuhudia kwa maneno mengine mengi sana na kuwaonya akisema, jiokoeni na kizazi hiki chenye ukaidi. Twende mstari unaofuata. Nao walipopokea neno lake wakabatizwa, na siku ile wakaongezeka watu wapata 5,000. Mstari wa 41, neno la Mungu linasemaje? Wakawa wakidumu katika fundisho la mitume na katika ushirika na katika kumega mkate na katika kusali. Mstari unaofuata, kila mtu akaingiwa na hofu, ajabu nyingi na ishara zikafanywa na mitume. Sisikii sauti zenu. Na wote walioamini walikuwa mahali pamoja na kuwa vitu vyote shirika. Mstari unaofuata, wakiuza mali zao na vitu vyao walivyokuwa navyo na kuwagawia watu wote katika kila. Okay, mstari unaofuata jamani, tusome kwa sauti, nataka kuwasikia. Yes. Alafu mstari unaofuata, wakimsifu Mungu na kuwapendeza watu wote, Bwana akalizidisha kanisa. Asanteni sana, naomba tuombe. Baba Mungu, tunakushukuru, asante kwa sababu ya neno la uzima. Kanisa hili limebarikiwa na wewe, hata baada ya kumpokea mchungaji wao na mke wake, Mungu wangu, na kuipokea huduma inayotokana na wao, fundisho linalofundishwa hapa kila siku. Bwana, wewe mwenyewe jitukuze katika ibada ya siku ya leo. Tunapopitia maandiko haya, tupatie ufunuo na ufahamu wa neno lako. Roho wako ambaye ni mwalimu mkuu akamfunike kila mmoja wetu kwa uweza utokao juu mbinguni, ili kila mmoja wetu akalifahamu neno lako zaidi katika siku hii. Katika jina safi la Yesu Kristo aliye hai, naomba kila mmoja aseme amen. Amen, amen, amen. Sura ya pili ya Matendo ya Mitume, na dakika kama 30 tu kufundisha, kwa sababu hata Kenya sasa hivi nafikiri ifikapo saa 5:30 Ibada yetu ya pili itakuwa inakwisha. Ibada yetu ya pili itakuwa inakwisha. Ya kwanza inaanza saa 12:30 mpaka saa 3:30, saa 3 kamili, saa 3 kamili, saa 3, halafu tunapumzika dakika 30, kisha tunarudi tena saa 3:30 mpaka saa 5:30. Kwa hivyo nami nitajitahidi kutumia muda uliopo ili niweze kuingia katika masaa na utaratibu uliopo hapa. Kwa mara nyingine napenda kushukuru Mchungaji Isaka na mke wako. Asante kunipatia nafasi kusimama hapa na kuweza kuwahubiria watu wa Mungu neno la Mungu. Daktari, ukiongea na baba leo jioni utamsalimu kwa niaba yangu. Mwambie kesho tunapita mkoa wa Mara tukirudi Nairobi. Aongee na wale polisi wao wananisumbua huko kila wakati. Na waambie huyo mtu mnashikashika yawezekana ni wa jamaa yenu. Kwa hivyo huyo mtu mwache akuwe anapita kwa sababu ni mtu wa mkoa wa Mara. Wasinisumbue sana. Siku moja tukiwa na kikao cha jamii, baadhi yao itabidi watubu, kwa sababu wende ni watoto wa wajomba zangu. So na mwambie baba tukamatie hao watu. Hata hivyo nitampigia simu jioni kumwambia baba tunapita katika mkoa huo, waambie hawa askari watusamehe sana. Amen. Wanatukamata kwa kwenda kasi. Sasa lile gari jeusi utaendaje 30? Unaendaje 30? Lazima tulizime alafu tutembee kwa mguu. Amen. Wakati wowote tunaposoma kitabu cha Matendo ya Mitume sura hiyo ya pili, mimi nitakuwa nafundisha fundisho ndilo hili, kwa sababu naona wengi huenda mnangoja kuandika. Mchungaji anafundisha kuhusu kichwa cha fundisho lake ni nini. Nafundisha kuhusu namna ama kitu kilicholipatia kanisa la kwanza mafanikio, ama mambo, tumia neno hilo, mambo yaliyolipatia kanisa la kwanza mafanikio, mambo yaliyolipatia kanisa la kwanza mafanikio, mafanikio yaliyoonekana katika kanisa la kwanza, nini kilichochangia katika mafanikio hayo? Leo hii tutakuwa tunaangalia kwa kina, hata kama sitaweza kumaliza, kwa sababu sihubiri kumaliza fundisho, lakini nahubiri ili uweze kufahamu, na itakuwa vizuri ama uweze kulielewa neno la Mungu. Hata kama nitashughulikia kipengele kimoja, ninaamini utaweza kusaidika pia tokana na mafundisho ambayo wachungaji wenu wamekuwa wakiwafundisha hapa. Jamani, tuseme amen. Sura ya pili ni sura muhimu sana katika kanisa la siku ya leo. Kanisa la siku za leo linapaswa kufahamu sura ile ya pili, ndipo wakati ambapo kanisa linazaliwa. Kile chote kimekuwa kikizungumzwa katika labda vitabu vya Injili, kama jinsi ambavyo waliokariri vitabu hivyo waliposimama hapa wakasema utimilifu wake ama ukamilifu wake unadhihirika katika sura ile ya pili. Sura ile ya kwanza Matendo ya Mitume, Yesu Kristo anakaa na wanafunzi wake, anazungumza nao, na akizungumza nao anawaambia, na wakati umefika wa mimi kurudi kwa Baba. Alafu wanamuuliza, je, huu ndio wakati ambapo unapoturudishia ufalme? Kwa maneno mengine, unawanyang'anya Warumi hawa utawala ama ufalme na kutupatia sisi, kwa sababu hawa Wayahudi waliamini mfalme atakayekuja atakuja kuwapigania kutokana na utawala wa Kirumi ili waweze kupata uhuru. Sasa Yesu Kristo akisulubiwa msalabani, pale juu ya kichwa chake waliweka maandishi kwamba huyu ni mfalme wa Wayahudi. Hakuna wakati Yesu ndani ya miaka 3.5 aliyofundisha neno la Mungu hapa duniani, kuhubiri na kutenda miujiza, miongoni mwake mlikuwepo na ishara na maajabu, pepo wakikemewa, watu wakifundishwa neno. Pana watu waliokuja na kufanya toba mbele zake, akiwepo Nikodemas usiku ule na wengine walioamini wakati Yesu alipofundisha. Yesu Kristo sasa anataka kuondoka baada ya kufufuka, wanamuuliza, je, huu ndio wakati ambapo utachukua ufalme tokana na utawala wa Warumi ukaturudishia sisi Wayahudi kabla ya wewe kupaa?
Yesu akaondoka katika majadiliano hayo katika mstari ule wa 8, kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya kwanza mstari wa 8, anawaambia lakini ninyi mtapokea nguvu atakapoajilieni yule Roho, ndipo ninyi mtakapofanyika mashahidi wangu hapa, kuanzia hapa Yerusalemu kwenda katika Yudea, Samaria na hata miisho ya dahari. Yesu mwenyewe anawaambia hivyo. Kwa sababu hii hawezi kutawala pasipo nguvu. Nguvu ndiyo inakupatia mamlaka ya kuweza kutawala. Na rais wetu Mama Samia Suluhu kuna nguvu aliyo nayo ambayo inampatia mamlaka ya kutawala katika taifa hili. Kule Kenya tuna rais wetu Ruto ambaye pia alipatiwa nguvu. Nguvu hiyo inampatia mamlaka ya yeye kuweza kutawala. Kwa hivyo hakuna mfalme yeyote, hakuna mtu yeyote anayetawala pasipokuwa na nguvu. Yesu anawaangalia hawana nguvu yoyote, na ili hali wanataka mamlaka ya kutawala. Yesu anawaambia ni mpaka mtakapoipokea ile nguvu, katika mstari ule wa 8, atakapoajilieni yule Roho. Kwa maneno mengine, Roho ndiye chanzo cha nguvu inayomkalia Mkristo. Wakati wote unaposikia pana ujazo wa Roho Mtakatifu, pana fundisho la Roho Mtakatifu, unapaswa kufahamu hiki ndicho chanzo cha nguvu inayokupatia wewe mamlaka dhidi ya nguvu za giza, dhidi ya pepo, dhidi ya mitego ya adui shetani ambayo inawatesa watu katika ulimwengu wa sasa. Wakati mwingine watu wametoroka ama wamekimbia wanaposikia jirani yako ni mganga wa kienyeji, ama jirani yako ana pepo ama ana majini. Pana watu ambao wametoroka ama wamekimbia eneo hilo kwa sababu wanahisi kama maisha yao yako hatarini. Wengine pia wametishiwa na watu ambao wako na pepo, wanasema nitakuonyesha we, nitakufundisha adabu na nitatumia nguvu nilizonazo. Pana Wakristo ambao wametoroka. Mara nyingi wanapotoroka ama wanapokimbia maeneo hayo kwa sababu wametishiwa na swala fulani la kiroho ama roho fulani chafu kwamba zitakuja kumtesa mtu. Naomba msikize kwa makini. Wengi wanapokimbia ni kwa sababu hawana nguvu za Roho Mtakatifu, na kwa hivyo hawana mamlaka ya kutiisha zile nguvu za giza. Wakristo, nisikizeni kwa makini. Katika makanisa yetu haya ya New Deliverance Church Tanzania nzima, hatuwafundishi Wakristo kukimbia nguvu za giza ama Wakristo kukimbia pepo. Tunafundisha Wakristo kukabiliana na nguvu za giza, wenyewe upate ushindi wa kibinafsi. Wajapo hapa kanisani wanautoa ushuhuda wa ushindi. Jina la Bwana libarikiwe. Na ninawaombea katika jina la Yesu aliye hai, hakuna yeyote atakuwa na udhaifu wa kiroho. Yeyote anayelisikia neno la Mungu toka katika madhabahu hii chini ya uongozi wa wachungaji wenu utapokea nguvu. Atakapokujia yule Roho, popote uendapo utaweza kuwa na mamlaka dhidi ya nguvu za giza na wote wanaoipinga nguvu ya msalaba. Nawe utakuja hapa ukiwa na ushuhuda kwamba nilikutana nao, nilikutana na adui na Bwana akanipatia nguvu na mamlaka, nami nikamshinda adui yule. Kila mmoja inua mkono wa kulia, sema amen. Nasema tena, sema amen. Kanisa likazaliwa, lilizaliwa kwa uweza wa Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu alikuwa ndiye mkunga, ndiye alikuwa aliyezalisha kanisa likaanza zaidi ya miaka 2000 iliyopita. Kila mmoja nisikize kwa makini. Kanisa halijaanza na mchungaji, hili ni dhehebu, lakini kanisa ni mwili wa Kristo Yesu ambaye yeye mwenyewe ndiye kichwa cha kanisa. Leo hii mimi na wewe tunakusanyika hapa kwa sababu tumeamini katika Yesu Kristo, nasi tukafanyika kanisa. Kama jinsi ambavyo mchungaji amefundisha asubuhi hapa, haufanyiki kanisa pasipo toba, pasipo ukiri wa moyo wako kwamba mimi ni mwenye dhambi. Hakuna yeyote anayezaliwa mara ya pili pasipo kukiri. Unaweza kujiunga na dini ama Kujiunga na Kristo Yesu. Yeyote ambaye ni kanisa anaweza kuamini katika Kristo Yesu, huyo mtu sharti hatubu dhambi zake, ndio kiingilio cha kweli katika wokovu wa Kristo Yesu. Nataka uelewe, kanisa sio dini. Kanisa ni mwili wa Kristo Yesu. Wakristo ambao wamemwamini Yesu Kristo na kuzaliwa mara ya pili baada ya kukiri dhambi zao na kusamehewa dhambi zao na Yesu mwenyewe. Hilo ndilo kanisa. Hili kanisa lilizaliwa kwa msaada wa Roho Mtakatifu. Lilipaswa kuwa kanisa ambalo lilikuwa na nguvu. Naomba kila mmoja wenu anisikilize. Kanisa la kwanza lilikuwa kanisa lililofanikiwa katika hali tofauti. Ya kwanza, kanisa hilo lilikuwa, ili liweze kufanikiwa, lilikuwa kanisa la maombi. Lilikuwa ni kanisa ambalo lilijaa watu walioomba. Naomba unipatie mstari wa 42 sura hiyo ya pili ya Matendo ya Mitume. Lilikuwa ni kanisa lililokuwa na watu walioomba. Ukiangalia sura ile ya pili mwanzoni pale, maandiko yanasema, na walipokuwa wakisifu na kuomba, Roho Mtakatifu akashuka juu yao. Waliimba wakaomba. Kwa hivyo unapoimba pia unahitaji kuwa mtu wa maombi. Wakihubiri waliomba. Kwa hivyo kama wewe ni mhubiri unapaswa kuwa mtu wa maombi. Walikuwa washirika katika kanisa la kwanza, lakini wakawa wakidumu katika fundisho la mitume na katika ushirika na katika kumega mkate na katika kusali. Kuomba ilikuwa sehemu ya maisha ya kanisa la kwanza. Na tunapoongea kwamba kanisa hilo lilikuwa ni kanisa lililoomba, unisikize kwa makini mtu wa Mungu. Naomba kila mmoja unitazame ukimaliza kuandika. Lile kanisa halikuomba kama kundi. Alikuwa muumini mmoja katika kanisa la kwanza ambaye alikuwa mwombaji, mwingine naye akaomba, mwingine akaomba, wakakutana mahali pa ibada, wakadumu pamoja na kwamba walikuwa walishiriki, walikuwa washirika, pamoja na kwamba hawa watu walikuwa wanaumega mkate, pamoja na kwamba hawa watu walikuwa wakidumu katika fundisho la mitume, hawa watu pia walikuwa waombaji. Kwa sababu pana siri kubwa wakati ambapo mtu anapoomba. Hebu tuangalie masuala fulani kuhusiana na maombi. Kuhusiana na maombi, kanisa la kwanza katika kitabu cha Matendo ya Mitume hiyo sura ya pili mstari wa 42 tunaona pia waliomba. Geukie jirani yako, mwambie jirani, amwambie kwa sauti Bwana, mwambie jirani, jirani omba. Asikusikii, mwambie jirani omba. Jina la Bwana libarikiwe. Katika Yohana 3 mstari ule wa kwanza, Yohana 3 mstari wa kwanza. Samahani, not Yohana, nitakutajia tu hiyo Yohana, lakini Matendo ya Mitume sura ya 3 mstari wa kwanza. Matendo ya Mitume sura ya 3 mstari wa kwanza. Neno la Mungu linasema basi Petro na Yohana walikuwa wakikwea pamoja kwenda hekaluni saa ya kusali saa 9. Naomba tusome wote kwa sauti. Naomba sote tusome, angalia mstari huo. Hebu tusome, twendeni. Na Yohana walikuwa wakikwea pamoja kwenda hekaluni saa ya kusali saa 9. Walikuwa na utamaduni, walikuwa na programu ya kwenda kuomba. Kwa hivyo Petro anakwenda kanisani saa 9 kukutana na watu wamekuja kuomba. Yohana naye anakuja kukutana na waombezi wengine. Hawa watu walikuwa na ratiba za maombi, maisha yao yalikuwa maisha ya maombi. Kanisa la kwanza, ushindi wake na nguvu aliyokuwa nayo ilipatikana katika maombi. Hebu tuendelee katika Matendo ya Mitume sura ya 4 mstari ule wa 31. Matendo ya Mitume sura ya 4 mstari wa 31. Naomba ukae tayari kusoma pamoja nami. Kila mmoja tusome. Hata walipokwisha kumwomba Mungu mahali pale.
Wakanena neno la Mungu kwa ujasiri. Pana watu hapa hawasomi, naomba tu sote tusome pamoja. Yes. Pakatikiswa, wote wakajaa Roho Mtakatifu, wakanena neno la Mungu kwa ujasiri. Nisikize kwa makini. Hata kabla ya wao kuhubiri palikuwepo na maombi. Kanisa la kwanza walipokwenda kushuhudia waliomba, na ishara kwamba pana nguvu katika maombi, mahali walipokuwepo pakatikisika. Naomba kila mmoja unisikize kwa makini. Watoto tulia, watoto tulieni. Mahali walipokuwa pakatikisika, wakahubiri neno la Mungu kwa ujasiri. Mchungaji, ujasiri wa huduma, ujasiri katika kuimba, ujasiri wa kuzitenda kazi za Mungu, msingi wake ni maombi. Kila mmoja sema maombi. Kanisa la kwanza kabla halijaenda kushuhudia na kuhubiri neno la Mungu pale nje, walisimama kwa ujasiri, wakainua sauti zao, wakaomba, ishara kwamba maombi yana nguvu. Mahali walikuwa pakatikisika. Alafu maandiko yanasema wakahubiri neno la Mungu, wakalisema neno la Mungu kwa ujasiri. Ujasiri wa kiroho ulikuja juu ya maisha yao kwa sababu ya maombi. Kanisa la kwanza lilitembea katika ujasiri, lakini waliomba. Mgeukie jirani yako, mwambie jirani, omba. Sikusikii, mwambie jirani, omba. Unahitaji kuwa mtu wa maombi. Sura ya 6 mstari wa 4. Sura ya 6 Matendo ya Mitume mstari wa 4. Sura ya 6 Matendo ya Mitume mstari wa 4 inasemaje? Nyinyi mtasoma, mimi nihubiri. Sura ya 6 mstari ule wa 4. Naomba kila mmoja asome kwa sauti. Twendeni. Hebu soma tena, mmesoma vizuri. Shall we go? Kuomba na kulihudumia lile. Nisikize kwa makini. Hapa palikuwa pametokea changamoto kanisani. Kanisa lile lilikuwa linatoa misaada, liliwalisha wajane miaka hiyo, liliwasaidia watu. Pakatokea watu ambao hawakuridhika. Kwa hivyo basi mitume wakafunga na kuomba. Roho Mtakatifu akawapatia ufunuo na namna ya kushughulikia hiyo shida. Akawaambia hivi, wachagueni, mwateue watu watakaoshughulika na mambo ya misaada, lakini nyinyi mitume mjiweke wakfu, mjitenge, ili nyinyi muishi katika maombi na katika sala. Wakati mwingine watu wengi mawazo yao wanapokwenda kanisani, naomba kila mmoja unisikilize, wanakwenda kanisani wakifahamu kwamba ni mchungaji tu anaweza kutusaidia, ni mchungaji tu ambaye anaweza kutuokoa hapa, kwamba nimekosa chakula, mchungaji ndiye anapaswa kunisaidia. Nimekosa mavazi, mchungaji ndiye anapaswa kunisaidia. Nimekosa karo, mchungaji ndiye anapaswa kunisaidia. Mimi nawafundisha, mimi ni mchungaji, na mambo haya ninayozungumza napambana nayo Kenya. Hata tukiondoka juzi, tulikuwa tunaondoka kwenye compound ya kanisa, tunamwona dada mmoja pale aliyehitaji msaada wa kulipiwa muhula wa mwisho amalize chuo kikuu. Nikasimamisha gari, nikamuita mweka hazina, nikamwambia mshughulikie huyu dada, angalie vile utakavyomsaidia. Wahitaji wako kila mahali duniani. Wakati watu wanapokuja kwa mchungaji, mchungaji akisema mimi sitaweza kusaidia, lakini nenda umuone mzee wa kanisa. Pana watu wanaokwazika, wanafikiria mchungaji lazima ahubiri, mchungaji bado agawe chakula, mchungaji anayehubiri lazima bado ndiye apeane maji, mchungaji anayehubiri lazima bado ndiye afanye ni. Maandiko yanasema sisi mitume tutajitenga kando ili tuwe katika maombi na kulifundisha neno la Mungu. Tunapolifundisha neno la Mungu, neno la Mungu linawajenga watu, miongoni mwao wataanza kuhudumia wengine katikati yao. Kanisa la kwanza mafanikio yake yalipatikana kwamba mitume walifundisha neno na wakaomba, lakini pakawepo na watu ama washirika pale kanisani, kanisa la kwanza, ambao walishughulika na kugawa misaada. So hata wakati kanisa linapokuwa na msaada wa aina yoyote, Kanisa hilo washirika wanapaswa kuwa katika maombi. Kila mmoja asema amen. Nasema tena, kila mmoja asema amen. Ukisoma kitabu cha Matendo ya Mitume kimejaa sifa za maombi kwa kanisa na waumini wa kanisa la kwanza. Swali ndilo hili: unataka mafanikio, unataka kuona hali zako zimebadilika, unataka kuona njia zako zinafanikiwa. Naomba kila mmoja unisikize hapa. Wengi tunatamani kuona tumetoka kiwango kimoja mpaka kingine. Swali ndilo hili, swali ndilo hili, maisha yako ya maombi yako vipi? Ukishinda katika ulimwengu wa rohoni, utashinda katika ulimwengu wa halisia, ulimwengu unaonekana. Ushindi wote tulio nao ni matokeo ya ulimwengu wa rohoni. Swali linakuwa hili, maisha yako ya kiroho yako vipi? Ni vizuri kumtafuta mchungaji ya kuombea, lakini wewe mwenyewe maisha yako ya kiroho yako vipi? Wakati tunapotangaza saa ya maombi, kama jinsi Yohana na Petro waliweza kufahamu masaa ya maombi, wewe unafahamu saa ya maombi? Kanisa liombalo ni kanisa lio na ushindi. Kanisa liombalo ni kanisa linalotamba katika ulimwengu wa rohoni na kutiisha nguvu za giza na hatimaye kunyakua maeneo mapya katika ulimwengu wa rohoni. Kanisa likitamba katika ulimwengu wa rohoni litatamba katika ulimwengu unaoonekana. Kanisa likishinda katika ulimwengu wa rohoni litashinda katika ulimwengu wa halisia. Kanisa likishinda katika ulimwengu wa rohoni, hata biashara za kazi ya mikono ya Wakristo hao zinakuwa na tofauti fulani. Jina la Bwana libarikiwe. Nasema jina la Bwana libarikiwe. Pokeeni roho ya maombi. Nasema pokea roho ya maombi, ukauone ushindi wa Kristo Yesu. Kanisa hili likajawe na atmosphere na mazingira ya maombi. Jina la Bwana libarikiwe. Inua mkono wako wa kulia, sema Bwana Yesu, nitie nguvu katika maombi. Jina la Bwana libarikiwe. Pokea roho hiyo, pokea ushindi huo, pokea nguvu ya maombi katika jina la Yesu aliye hai. Nasema katika jina la Yesu aliye hai, kanisa lolote lianzalo katika siri ya maombi ni kanisa linaloangamiza na kutawala maeneo yote ya ulimwengu wa rohoni na hatimaye kushinda katika milki zinazoonekana. Nasimama hapa kama mjumbe wa amani na chini ya mamlaka ya Roho Mtakatifu natangaza kanisa hili linashinda. Nasema natangaza kanisa hili linashinda. Jina la Bwana libarikiwe. Popote uendapo, kuanzia kesho ukapate ushuhuda, ukaione neema ya Mungu, ukatiishe nguvu za giza na mamlaka yote ya giza yakaache njia mbele zako. Pokea ushindi wako, pokea ushuhuda wako, pokea ushindi wako, pokea ushuhuda wako. Somebody say amen. Lilikuwa ni kanisa la maombi. Pale Utawala tulipoingia miaka 14 iliyopita, tuliambiwa hapa mahali ni pagumu, na kweli palikuwa pagumu. Tulikuwa tumetoka katika eneo moja ambalo tulikuwa wachungaji miaka 9, na hatimaye tukahamia katika mji ambao ulikuwa umejengwa hivi. Wachungaji waliokuwa pale wakatuambia huu mji ni mgumu kwa sababu sijui kuna mtu anafuga kuna watu wanafuga manyoka huku, pana watu wanafuga kobe, pana watu wanafuga mburukenge, pana watu wanafuga hao wanyama walikaa hivyo. Na wale wanyama zaidi wanahusishwa na nguvu za giza. Ukipata mtu anaweka wale wanyama, mara nyingi wengine wanafuga fisi. Tukaambiwa hapa ni pagumu. Tukaambiwa mmoja ufungulia kobe wake mwendo wa saa 9, mwingine anamfungulia mburukenge saa 11, na amewatisha watu, yote atakayempiga huyu mburukenge ataona. Tukasikia hiyo habari, tukaanza kuingia katika maombi katika mji ule. Kanisa lolote lililokuwa zaidi lilikuwa na watu 100, na likifika ni kama linagonga kwenye dari, aliendelea zaidi ya 100, linapasuka, watu wanatoka wanaenda wanaanza kanisa lao.
Tukasema hiyo ni kitu cha kwanza. Tunaingia katika ulimwengu wa maombi, tunakataana na kanisa kupasuka. Tukasema letu litakuwa na kupita viwango vya kupasuka, na Bwana tupatie ushindi katika eneo hilo. Hatimaye tukaingia katika maombi. Dawa sio kutoroka, dawa ni kuingia katika maombi. Wakikutisha kimbia katika mimbari ya maombi. Wakikutishia maisha yako ama jamii yako, wacha kukimbia kwa mzee wa kijiji. Maswala ya kiroho yanashughulikiwa kiroho. Ikimbilia mimbari iliyo hai, umuone Mungu wa mimbari hii akikupigania wewe na kupatia ushindi. Sijui kama kuna Wakristo hapa wanaonielewa. Hauhitaji kukimbia, kimbilia msaada wako huko katika madhabahu hii. Sisi hushinda sio kwa mikuki na ngao, hushinda tunapopiga magoti. Tukaingia katika ulimwengu wa maombi na kutiisha na kuwaua hao wanyama wa namna hiyo na kupambana nao katika ulimwengu wa rohoni. Vita havikuwa rahisi, walirusha mishale, lakini Bwana alitutegemeza pale. Leo hii tuna kanisa la zaidi ya watu 1200 katika mji ule, limeinuka mahali pale. Ndani ya miaka 14 tumepanda makanisa 6, hili likiwemo mojawapo, na bado tunakuja Tanzania kupanda makanisa hapa, na Kenya bado tunapanda makanisa. Ushindi wa kanisa uko katika maombi. Jina la Bwana libarikiwe. Pokeeni roho ya maombi katika kanisa hili, mkauone ushindi wa Bwana ndani ya maisha yenu. Jina la Bwana libarikiwe. Miaka 14 kanisa letu halijawahi kupasuka. Wachungaji wote ambao wamekuja pale wametulia wote, hakuna mtu ametoka pale na kukata watu kule kwanza. Hiyo roho tuliishinda kwa maombi. Kuna maeneo pale Jumapili kwa natoa ushuhuda nikihubiri kwenye ibada ya pili nafikiri na ya kwanza, kuna maeneo ambayo yalikuwa maeneo ndio ya kitajiri, maeneo ya fahari. Hatukuwa na mshirika kutoka kule isipokuwa Njeru yule anapika keki. Wengine wote hao hawakuwa wanakuja kanisani mwetu. Tukaanza kuingia katika maombi, mimi na mke wangu. Nawaambia siri za maombi zinaleta ushindi. Tukaingia katika maombi usiku, tunatembea saa 6 usiku, tunaendesha gari na tumeshika mafuta baada ya kuomba na kuzunguka katika mabarabara yote katika eneo hilo la kitajiri na kuzungumza katika ulimwengu wa rohoni wakiwa wamelala, na kumwaga mafuta kwa imani na kuvunja nira zote za adui shetani. Hawa watu wanaendesha magari wanapita hapa, hawaingii hapa kanisani. Tunawaitisha, tunawaitisha, tunawaitisha toka ndani ya nyumba zao, tunawaitisha toka katika maeneo ya jirani. Leo hii tuna shirika 3 za nguvu sana kutoka eneo hilo, watu wa maana. Nisikize kwa makini. Maandiko ama Yesu anasema chochote mtakachoomba kwa jina langu nami nitaweza kuwapatia. Si kwa mganga, si kwa ujanja, si kwa waombezi, si kwenda kutafuta watu kwenye vibanda vyao. Niombee tafadhali, ona, angalia kama nyota yangu bado inang'ara, angalia kama mambo yangu yanakwenda vipi. Nabii nitabiria, hamna. Unaweza kushinda hata bila kuwa nabii, unaweza kushinda hata bila kuwa mchungaji, unaweza kushinda hata bila kuwa na cheo kanisani. Hebu jipatie cheo cha muombaji, utatoa shuhuda katika maisha yako. Inua mkono wa kulia, sema asante Yesu. Nasema sema asante Yesu. Nachukua mamlaka dhidi ya nguvu zote za giza zinazotenda kazi Kwanza ilikuwa maombi. Hebu inua mkono wako, fumba macho, inua sauti yako sasa hivi kwa sekunde 30. Hebu omba kwa sauti, kila mmoja pokea roho hiyo ya maombi. Inua sauti yako, inua. Sio siri tunapoomba, tunaomba kwa sauti. Omba, omba, kuna hitaji ulilo nalo sasa hivi. Inua sauti hiyo, anza kuomba, anza kuomba, anza kuomba. Kila mmoja unayefahamu majibu yanatoka kwa Mungu, kwa kuwa lisilowezekana na wanadamu lawezekana na Mungu mwenyewe. Kila mmoja nenda mbele za Bwana sasa hivi, inua sauti yako, inua sauti yako. Ni watoto wako, ni mume wako, muombe sasa hivi. Mungu anajibu na anajibu maombi peke yake. Uko vitani, litie jina la Bwana. Kama siku za Gideoni utauona mkono wa Bwana. Sasa hivi siku za Musa utauona mkono wa Bwana. Baadhi yenu mnaikabili bahari ya Shamu, wengine ni mlima mkubwa uko mbele, wengine ni Wamidiani wamekuzunguka, Wamidiani wa aina yote kutoka kijijini hadi hapa mjini ambao wamekuzunguka sasa hivi. Bwana akawatibue, Bwana akaifungue njia mbele zako, Bwana akakupatia ushindi. Kila mmoja sema amen. Nasema kila mmoja sema amen. Pokea nguvu ya maombi. Haleluya. Nasema tena haleluya. Amen. Jambo la pili, Mchungaji Isaka, nitaomba kama dakika 5 ama 10 hivi niseme tu haya mambo mawili. Nikisema hilo peke yake nitakuwa nimesema moja. Hili kanisa lilikuwa ni kanisa lililojazwa Roho Mtakatifu. Ungesema amen. Wakati wowote mchungaji wenu anafundisha kitu hapa, ukisikia hichi kitu amesema ni kitu ambacho kinakubariki, unaitikia vipi? Amen. Amen. Na mtaji kwa ngoja wengine. Wewe ndio Mungu amekuzungumzia kupitia hilo neno. Unasema namna gani? Amen. Tena unasema kwa ujasiri. Jina la Bwana libarikiwe. Na unisikize kwa makini. Hili kanisa lilikuwa ni kanisa ambalo limejazwa Roho Mtakatifu. Mafanikio yake ya kwanza ilikuwa ni katika maombi. Mafanikio sehemu ya pili ni katika Roho Mtakatifu. Mkristo yeyote ambaye hajajazwa Roho Mtakatifu ana changamoto nyingi. Mambo fulani tu yanamlemea, yanamzidia. Moja, ni vigumu huyo Mkristo kutembea katika karama za Roho Mtakatifu, kwa sababu Roho Mtakatifu hapandi karama hizo mahali ambapo yeye mwenyewe hajahusishwa. Na ndio sababu utakuta wengi wakisikia kuna mtu anatoa unabii kule wanakimbia, wanakwenda, kwa sababu yeye mwenyewe hana hiyo karama. Akisikia sijui nani anaponya wagonjwa huko anakimbia. Na adui shetani leo hii katika majira yetu ameweka mtego katika eneo la karama na miujiza. Pana watu wamejipata maisha yao yameharibika. Pana watu wanaishi maisha kama vichaa. Ni kwa sababu pia walipokezwa roho sio ya kiungu, wakitafuta miujiza kwa sababu wana shida. Hawatambui kabisa ni wapi wanatakana kuwepo. Kwa hivyo unapomkosa Roho Mtakatifu, unazikosa karama za Roho Mtakatifu. Pili, unakosa nguvu za kiroho. Kama umekaa karibu na mwenzako anapiga kelele, mwambie jirani. Mwambie jirani, mwambie jirani yote, mwambie jirani, wacha kelele. Kitu cha pili tunachokipata tokana na Roho Mtakatifu ni nguvu. Matendo ya Mitume sura ile ya kwanza mstari wa 8. Roho Mtakatifu anapokuja unapokea nguvu. Sio tu karama za Roho Mtakatifu zinazopatikana katika waraka wa kwanza sura ile ya 11, ni sura ya 12 samahani, waraka wa kwanza wa Korintho sura ile ya 12 kuanzia mstari wa kwanza. Sio karama peke yake, lakini pia unapokea nguvu. Nguvu hiyo inatokana na huyu Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu, hii nguvu inakupatia mamlaka. Hauwezi ukaangalia kitu ukaogopa, hamna. Hicho kitu unaweza kupambana nacho. Miaka mingi iliyopita, baba akiwa mchungaji, wakati kanisa lile pale Bugando lilikuwa ni TAG, sio EAGT. Hapo ndio mahali mimi niliwekwa wakfu. Mchungaji miaka hiyo alikuwa anaitwa Mathias Ng'andu, ambaye sasa hivi nafikiri yuko Morogoro. Yule baba ndiye aliliweka wakfu. Mahali kuna kaburi la marehemu Moses Kulola, kulikuwa na nyumba ya mchungaji hapo. Tulikuwa tunaishi kwenye hiyo nyumba. Siku moja jioni, baba na mama wakaitiwa, mama mmoja ameletwa ana majini anamtesa.
Baba wakasema ingizwe kanisani. Miaka hiyo kanisa lilikuwa linafungwa, watu walikuwa wanaomba masaa 24. Marehemu Moses Kulola miaka hiyo alikuwa mwinjilisti wa hilo kanisa. Mchungaji wake alikuwa anaitwa Mathias Ngandu. Miaka hiyo tulikuwa tunaishi pale Lugando, baba akiwa mchungaji. Nataka usikize kwa makini. Wametoka ndani ya nyumba, wameingia kanisani kwenda kumwombea huyo mama. Wakati ambapo waliingia kwenda kumwombea, na sisi watoto tukafata. Baada ya maombi yale tukirudi ndani ya nyumba, baba wameomba, yule mama amewekwa huru. Baada ya kuwekwa huru, kwa sababu hakuna wakati utakuwa na nguvu za Roho Mtakatifu ukayakosa mamlaka. Mamlaka hayo ndiyo yanafanya kama pepo atajidhihirisha katika ibada hii, tutamtisha na kumng'oa na kumtupa nje ya maisha ya mtu kwa sababu ya hayo mamlaka. Na mamlaka yanatokana na nguvu. Baba wameenda wamekemea yale majini, yamemwacha yule mama. Baada ya majini kumwacha, adui akataka kutuvamia ndani ya nyumba. Akaingia nyoka mkubwa mweusi, akatambaa na kuingia mpaka chumbani mwetu mahali tulikuwa tunalala. Wakati ambao tumetoka kanisani kama saa 6 saa 7 hivi za usiku, tunakuta jeshi la siafu limeingia, limepita chini ya mlango, limepita sebuleni na kwenda kupita chini ya mlango wa chumba chetu na kuelekea mpaka uvunguni. Wakati ambapo tumeingia na kukuta kuna siafu, baba wanatafuta makaratasi siafu hao wachomwe ama wateketezwe usiku ule. Nafikiri ni kwa sababu ya miamba hii na joto huku, sijui kama siku hizi bado kuna siafu huku. Jeshi limeingia. Kumbe hilo jeshi, wakati huyu nyoka mweusi aliingia pale ndani anataka kuvizia na kutuuma, Mungu akatuma jeshi lake la siafu likaingia na kuanza kumvamia yule nyoka. Tukamwona uvunguni anagaragara, siafu wametengeneza mlima huku anamng'ata kweli kweli. Nyoka yule anainuka wapi? Tukajua Mungu aliwatuma wanajeshi wake ili kuweza kutupigania. Nisikilize kwa makini, unapoipokea nguvu inakupatia mamlaka, utaona vitu vinasonga mahali ambapo wengine wamekwama. Na unisikize kwa makini, Roho Mtakatifu anakupatia nguvu. Anakupatia Roho Mtakatifu hizo nguvu, pia anakupatia karama. Huduma yako inakuwa rahisi. Namwombea kila mmoja hapa, kama kanisa la kwanza lilifanikiwa kwa maombi, la pili likafanikiwa kwa Roho Mtakatifu. Pokeeni Roho Mtakatifu. Nasema pokea Roho Mtakatifu. Nasema pokea Roho Mtakatifu. Nasema pokea Roho Mtakatifu. Na sasa hivi chini ya mamlaka ya huyo Roho Mtakatifu, pepo yeyote aliyetuma kukuseta na kukutesa kwa mamlaka, kwa jina la Yesu aliye hai, pepo yote anayemtesa ndugu yako, pepo yote anayewatesa wazazi wako, hawa alituma kuleta ulemavu, hawa alituma kuleta umaskini, hawa alituma kuleta shida. Sasa hivi kwa mamlaka katika mimbari hii ninamkemea huyo pepo kwa mamlaka, kwa jina la Yesu. Nasema kwa jina la Yesu, nasema kwa jina la Yesu, roho ya magonjwa na udhaifu ikakuache sasa kwa mamlaka, kwa jina la Yesu aliye hai. Hawezi kutembea katika mamlaka kama haujajazwa na Roho Mtakatifu. Kanisa la kwanza lilitembea katika Roho. Walitembea katika Roho vipi? Walipokea kwa hiari yao, walifungua maisha yao, Roho huyo Mtakatifu afanye kazi ndani ya maisha yao. Kanisa likatembee katika Roho. Nasema kanisa likatembee katika Roho. Wewe mwenyewe ukatembee katika Roho, ukaione neema yake. Jina la Bwana libarikiwe. Nasema jina la Bwana libarikiwe. Andika tu Matendo ya Mitume sura ya 2 mstari wa 4, nitamalizia hapo, kwamba lilikuwa kanisa lililojazwa Roho Mtakatifu, Wakristo waliojazwa Roho Mtakatifu. Ni mambo kama karibu 7 ama 8, hatuna wakati wa kuweza kuyamaliza kwa sababu lazima tuzingatie masaa. Matendo ya Mitume 2 mstari ule wa 4. Mtu wa Mungu umeileta? Asante. Naomba tusome pamoja tumalizie hapo fundisho la leo. Wote wakajazwa Roho Mtakatifu. Hebu turudieni wote pamoja. Nyinyi mnasoma, mimi nahubiri, si ndio jamani? Tusome sote pamoja.
Yes.
Wakaanza kusema kwa lugha nyingine.
Aha. Kama Roho alivyowajalia kutamka. Hebu tusome tena kwa sauti. Wote wakajazwa Roho Mtakatifu, wakaanza kusema kwa lugha nyingine kama Roho alivyowajalia kutamka. Wote. Kwa maneno mengine, Roho Mtakatifu habagui. Roho Mtakatifu habagui. Ili mradi unapatikana mahali alipo, atakujaa wewe. Jina la Bwana libarikiwe. Kanisa la kwanza lilipata ushindi na mafanikio. Moja, nimekufundisha maombi. Pili, Roho Mtakatifu. Ukimfanya rafiki wa karibu, naomba kila mmoja unisikilize. Hata wapepo watu wanatega, sijui wamemweka chini ya mwembe, sijui jini linakaa pale likivizia mtoto wako ama wewe mwenyewe. Unisikize makini, unaweza kulitiisha na kulishinda, kwa sababu maisha yako hayako tupu. Kuna Mungu Roho Mtakatifu aliyekaa ndani yako, na akikaa humo yeye ni moto. So jambo la tatu, mbali na kwamba utapokea Roho Mtakatifu, huyo atakupatia karama, atakupatia nguvu zinazokupatia mamlaka. Jambo la tatu, anakupatia moto. Kila mmoja sema moto. Ai jamani, sema moto. Hiyo miaka ya 78, 79 Tanzania ikipigana na Idi Amin, tulikuwa tunaishi pale uwanjani mwa ndege, na wanajeshi wangetoka kule Hiare wanakimbia wakiimba moto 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 moto, wakimtukana Idi Amin, wakimtukana Idi Amin, wakingoja mabasi na malori atakaowapeleka kwenda kupigana naye kule Kagera. Miaka hiyo sisi tulikuwa tunaishi hapa, ndege zinapaza kivita kwenda kupambana na nduli ya Idi Amin. Wakati mimi nasoma shule ya msingi ya Ilemela pale, asubuhi tulikutana kwenye gwaride asubuhi ya wanafunzi. Kwanza tunakimbia tukiimba nyimbo na sehemu fulani nashika, watu wanafika mahali anayetuongoza anasema Tanzania moto, Tanzania moto, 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 moto. Sikiza kwa makini, kuna moto zaidi ya ule moto tunaojua. Kuna moto wa Roho Mtakatifu. Nasema kuna moto wa Roho Mtakatifu. Ukiwaka ndani yako, hata ibada yako ni tofauti. Ukiwaka ndani yako, kuna vitu haviwezi kuja kujenga kiota juu ya maisha yako. Huo moto wa Roho Mtakatifu unapowaka ndani yako, hata sifa unazozileta mbele za Mungu ni tofauti. Huyo moto wa Roho Mtakatifu unapokuwa ndani ya maisha yako, aina ya maombi unayoyaomba ni maombi yaliyo na nguvu. Wakati Roho Mtakatifu amekukamata vizuri, moto unawaka ndani yako, hauhitaji masaa ya maombi. Kila saa ni saa la maombi. Ukishtuka usiku saa 4 bado utajipata unaomba. Ukiamka asubuhi alfajiri utajipata unaomba. Kama kuna majira na masaa yaliyotangazwa ya maombi hapa kanisani, utajileta bila kuhimizwa. Maanake kilichomo ndani yako ni moto. Moto ule unakusukuma kumtafuta Mungu, kufanya ushirika na Roho na pia kufanya ushirika mmoja kwa mwingine. Hakuna aliye na moto wa Roho Mtakatifu ambaye ameshindwa kushiriki na wengine, ameshindwa kuzitenda kazi za yeye aliyetutuma sisi kuwa hapa. Hakuna yote aliye na Roho Mtakatifu ambaye ameukosa moto, moto unaompatia ushindi katika maeneo fulani katika maisha yake. Naongea sasa hivi chini ya mamlaka ya uwezo wa Roho Mtakatifu. Kanisa hili linapopokea Roho Mtakatifu, na wewe unapopokea Roho Mtakatifu, pakawepo na moto wa rohoni utakaowaka moja kuteketeza kazi zote za adui shetani na hila zake na mbinu zake kinyume na maisha yako. Mawazo yako yakapiganiwe na huo moto wa Roho Mtakatifu ndani ya maisha yako. Mwili wako ukatetewe na huo moto. Moto wa Roho Mtakatifu ukateketeze maradhi yote, ukateketeze magonjwa yote. Wanaovamiwa na magonjwa ya akili wafikapo umri fulani katika jamii zao, sasa hivi na kutenganisha na mambo ya namna hiyo, kwa moto huo ukawekwe huru, kwa moto huo ukatenganishwe na laana za namna hiyo na kazi zote za adui shetani. Kama unaamini sema yes. Kama unaamini sema amen. Kila mmoja sema moto ukashuke juu ya maisha yako. Uwe moto ukashuke na kutenda kazi.
Juu ya maisha yako, popote upitapo, wenye hila wapo, huo moto ukateketeze hila zao, ukateketeze kazi zao. Jina la Bwana libarikiwe. Tembea katika roho, hautatimiza haja za mwili huu. Ziko faida nyingi, muda uruhusu. Naomba kila mmoja asimame. Pana mambo 7-8 katika hicho kitabu cha Matendo ya Mitume, ukiangalia yalileta mafanikio kwa kanisa la kwanza. Na naomba kila mmoja unisikilize, mtu yote asitembee sasa, isipokuwa watu wetu wa kamera, mafundi wetu wa mitambo. Watoto tulieni, tulia mahali unaweza kutulia, tufanye ombi hili. Asante kwa wale mnaingia, Mungu awabariki. Ingia na usimame mahali ulipo, usivute vute viti, tunataka tufanye ombi hili.